Maandalizi ya Yanga kwenye mashindano ya kimataifa sio ya kitoto na wala sio ya kubeza, kwa sababu imekuwa ikitengeneza mazingira ya kufanya vizuri kuliko msimu uliopita. Nikukumbushe tu msimu uliopita Yanga ilifika hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho na ilibaki kidogo tu tengeneza historia kuwa timu ya kwanza kuchukua kombe hilo na kulileta Tanzania, na inawezekana msimu huu ikafanya vizuri sana kwenye mashindano ya CAF Champions League, maana CAF wameleta utaratibu mpya, so sawa na msimu uliopita kwamba labda anayefeli kwenda Champions League anaenda CAF Confederation, lakini msimu huu ambaye anafeli kwenda CAF Champions League basi inakuwa ni ngumu kwake kuendelea tena na mashindano hayo kwa mwaka huu. Lakini kwa dalili zilivyo ni kwamba Yanga wanao asilimia 80 na kuendelea za kushiriki mashindano hayo, kwa sababu kwanza wameshashinda kwenye mechi ya mkondo wa kwanza ya kusaka tiketi ya kufika kwenye hatua ya makundi, kwa sababu mechi zinakuwa ni mbili kwa upande wao, kwa maana ya kwamba home and away ya kwanza hii hapa ambayo wametoka kucheza juzi na kushinda ushindi mzuri tu, lakini pia baada ya hapo watapangiwa timu nyingine, na Yanga ikifanikiwa kushinda dhidi ya hiyo timu basi itaenda kwenye hatua ya makundi moja kwa moja, na tutashuhudia sakata zuri kutoka kwao kama ilivyokuwa msimu uliopita. Kwa kuliangalia hilo, imeamua sasa kuingia kwenye mchakato wa kutafuta striker halisi. Nikumbushe tu Yanga inafanya vizuri, lakini kumekuwa na changamoto ya mshambuliaji wa mwisho, na hili limefanya Yanga iingie nchini Sudan kwenye klabu ya Al Ahly kuanza rasmi mazungumzo yao dhidi ya Makabi Lilepo ambaye kwa namna moja nyingine ni moja kati ya mastriker hatari sana, na kinachorahisisha timu nyingi kupata wachezaji kwenye klabu ya Al Hilal ni mchafuko unaoendelea pale kwao wa kisiasa kwenye ligi kuu ya Sudan. Hivyo wachezaji wengi kwa usalama wao wamekuwa wakiomba nafasi za kwenda kujiunga na vilabu vingine. Maoni yako ni hapo kwenye comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel. Napenda sana sana pia.